Kwa majina naitwa Mlimi Juma Musa Badru, ni mwenyekiti wa Umoja wa Makondakta wa Daladala na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza. Sisi katika umoja wetu wa makondakta wa daladala na wasaidizi wake huwa tuna kanuni ya kila mwisho wa mwezi au unapotokea swala dhuri kwenye mkoa wetu, tunakuwa ni watu ambao tunaiunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa kupitia mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda na pia mkuu wa wilaya wa eneo husika Nyamagana na viongozi wengine akiwepo mkurugenzi wetu Kibamba. Kwa namna ambayo tumewish kufanya usafi leo, kwa sababu mwenge, kanuni ya mwenge ni ya uhuru na kuna amani, kulinda amani na utulivu uliokuwepo katika mazingira yetu, ni kwa nchi nzima. Lakini tukizungumzia kwenye mkoa wetu wa Mwanza leo tunaona hichi kituo tulio nyuma yetu hapa ni kituo cha polisi. Kituo cha polisi kimejengwa katika mazingira, kuna Nyegezi stendi iko hapa, kuna watu wa kila aina, kuna vitu vingi vitakuwa vinaendelea. Lakini kuwepo na kituo cha polisi patakuwa ni sehemu ya usalama na amani, kuhakikisha sehemu hii kutakuwa kuna amani na utulivu. Na kuwa na jeshi la polisi sio kwamba ni sehemu ya kituo kichi kitachokuwepo kwamba kitakuwa ni sehemu ya kuwakamata watu au kufanya kitu kingine, lakini ni asilimia kubwa ya ulinzi na amani kwenye mazingira yake. Na ndio maana sisi tumewishi baada ya siku ya leo tukaamua tuwepo sisi hapa tufanye usafi na kupokea ulinzi na usalama ambao unaenda kulindwa kwenye kata yetu hii ya Nyegezi. Kwa hiyo kama sisi kama wajanja watu tukifanya hii kazi, unajua wale wasaidizi wake, makondakta na wasaidizi wake, na ambao ni sehemu ambayo tunapatana na changamoto nyingi hasa tukiwa kwenye magari na zingine changamoto nyingi zinazokuwepo kwenye kazi zetu tunazokuwa nazo huko ndani. Kwa sehemu kubwa ya kimbilio zetu sisi ni jeshi la polisi. Sehemu kubwa ya uwezo kutatua matatizo yetu sisi ni jeshi la polisi. Kwa hiyo sisi kwa asilimia 100 ndio maana tumeamua kuunga kwanza jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameweza kutenga fedha na baadhi ya wananchi wenyewe kuchanga fedha zao na kuhakikisha tumepata kituo cha polisi ambacho ni kituo kizuri na kikubwa ambacho kitaenda kupata kuwa na hosies wa kituo hichi cha. Kwa hiyo mimi binafsi na sisi binafsi kwa kuzungumzia taasisi ya Umoja wa Makondakta Daladala na wasaidizi wake, tumeamua sehemu kubwa ya leo tufanye usafi, na kwenye usafi wetu ni kuandaa, kwa sababu kituo cha polisi hapa tutakuja kufungua, Mwenge tutakuja kufungua eneo hili, lazima likute eneo likiwa safi na likiwa salama. Nimshukuru kamanda wetu Mtafungwa kwa namna ambavyo ameweza kusimamia tangu ameingia kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Kipindi cha nyuma kuna matukio mengi mengi yakiendelea, lakini tangu ameingia kwenye mkoa wetu wa Mwanza, hasa kwenye mazingira yetu ya stendi, pamekuwa na amani na utulivu mkubwa sana, na tunaamini kwenye utulivu huo na kuongeza kituo hicho cha polisi kilichokuwa hapa, tuna hakika kabisa patakuwa na usalama mkubwa na ulinzi wa kutosha. Ndio maana tumeamua kusimama kwenye sehemu hii, lakini sio sehemu hii tu ya Mwenge hapa kwenye nani, tuna hospitali ambayo imejengwa na chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi waliokuwepo, ambao tukizungumzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi na mkuu wa mkoa. Tunapofanya usafi pale na Mwenge nenyewe pia utapita kwenye mazingira yale. Kwa hiyo tumekwenda kusema kwenye miradi ambayo imesimamiwa na serikali yetu ya awamu ya sita kuhakikisha miradi yao imesimama na sisi tunaiona inapoenda kusimama. Ukizungumzia huduma ya hospitali, hospitali inaenda kupata huduma kwa wananchi, wakiwepo wazazi, wanawake, sisi wenyewe. Unapata leo mwanamke akienda kujifungua pale hospitali ya kawaida kuna gharama inapungua ndogo. Ni tofauti na zamani ambako utaenda kumbeba mtu uende ukamchukua sasa hivi umpeleke Butimba. Unakaa Nyegezi umpeleke Butimba, kuna gharama za usafiri. Lakini kuwa na hospitali kwenye kata yetu hapa hapa, kata hii ya jirani, kata ya Mkolani, inawezekana kutusaidia kuwasaidia wakina mama ambao watu ambao watakuwa siku mwanamke aenda kujifungua, inawezekana kipato chetu ni kiduni sana. Tunashukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini kupitia mwenge huu huu tunashawishi kwenda kwenye uchaguzi kuhakikisha sisi wenyewe tutakuwa ni sehemu ya kupiga kura. Sisi wenyewe ni sehemu ya kumchagua. Tunaahidi Mama Samia mitano tena, tunatiki Oktoba, sisi tutakuwa sehemu ya kutiki kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Michael Robert Makale, mlezi wa kundi hili la UVDS. Kimsingi leo tuko hapa, lakini kikubwa zaidi ni kufikisha ujumbe wetu wa msingi sana kama UVDS. Kama kawaida yetu sisi huwa tunafanya mambo mengi katika jamii. Katika kituo chetu hiki kipya cha polisi ambacho kinatarajiwa kuzinduliwa na mwenge wetu wa uhuru, tumeona tuje tufanye usafi katika eneo hili. Yote haya ni kwa ajili ya mambo mawili. La kwanza, tunaungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge unapozunguruka katika hii nchi unatembea na ujumbe.
Na anayetuma ujumbe huu ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa haya sisi kwetu kama ni maandalizi, dhana ya pili sasa na kwenda kupokea mwenge wetu wa uhuru katika mkoa wa Mwanza na hasa wilaya yetu Nyamagana. Nitoe wito kwa Watanzania wote na hasa wakazi wa mkoa wa Mwanza, hususan wilaya yetu ya Nyamagana, tupokee mwenge wetu wa uhuru kwa upendo na amani, na ukizingatia mwenge wetu wa uhuru mwaka huu unatembea na ujumbe mkubwa sana na wa muhimu kwa taifa letu la Tanzania kwamba tushiriki uchaguzi mkuu kwa pamoja na tutunze amani ya nchi yetu. Hilo ndio jambo la msingi.
Kwa majina naitwa Bwana Hasani Amin, ni mwenyekiti wa maafa Umoja wa Makondakta na Wasaidizi wake au chama cha makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza. Sisi kama kundi la UVDS, chama cha makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza, tukiwa chini ya mwenyekiti wetu Bwana Mlimi Juma, tunahamasisha na makundi mengine au tunatoa rai kwa makundi mengine. Zoezi hili la usafi ni zoezi ambalo ni endelevu katika nchi yetu au katika mikoa yetu yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Njooni makundi mengine kama mkoa wa Mwanza, na yenyewe kwa kweli swala la usafi tulishikiana kwa pamoja, na yenyewe yaone swala la usafi ni la muhimu kila maeneo huko ayeko makundi mengine, iwe mjini humo kati, masokoni, mastendi, stendi zetu tunazo kuwepo, lakini kundi hili limekuwa kundi kabisa kubwa sana mkoa wetu wa Mwanza kwa ajili ya kufanya zoezi la usafi, na tumefanya, na sio hapa tu, tunaelekea mengine, tunaenda kwenye eneo lingine la kufanya usafi. Kwa hiyo sisi tunahamasisha kwa kweli, Mungu atapokuwa amesaidia, swala la usafi ni swala la muhimu. Tuendelee kushirikiana na makundi mengine, taasisi zingine, mashirika mengine tuweze kufanya usafi.
Kwa jina naitwa Shabani Mpuya, afisa mtendaji wa kata hii ya Nyegezi. Kwa kweli siku ya leo nimefurahi sana kujumuika na vijana wa UDVS ambao ni
Kondakta na wasaidizi na wasaidizi wake.
makondakta na wasaidizi wao. Kwa kweli tumefanya usafi hapa katika kituo chetu cha polisi ambacho kama mnavyoona hapa kimekamilika takriban miaka 10 ambacho kilijengwa na nguvu za wananchi kuanzia mwaka 2018 baada ya kuwa yanatokea matukio ya wizi na uhalifu na watu kupigwa nondo. Sisi kama kata, viongozi wa kata kwa kushirikiana na kamati yangu ya maendeleo ya kata, tulikaa kikao pamoja na kuita wadau mbalimbali tukijumuisha michango mbalimbali. Wananchi walikubaliana na kuahidi kuanza kuchangia mpaka boma tukakamilisha. Lakini isitoshe, baada ya kukamilisha boma, mkurugenzi wetu wa jiji ndugu Kiomoni Kiburwa Kibamba akaona kwa sababu jengo limekamilika kwa nguvu zake na kuongeza hela hapa, ndio maana unaona jengo hili limekamilika. Lakini isitoshe hivyo, na mkuu wa mkoa wetu ndugu Saidi Mtanda naye alitembelea hapa na kuja kuona jengo hili limejengwa. Baada ya kuona kwa sababu wananchi wamejitahidi, na yeye aliongeza nguvu na kuongea na mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi ni msikivu. Kwa kweli ndio maana mradi huu tunatarajia kuzinduliwa tarehe 25 na mbio za Mwenge, na ndio maana leo hii tuko hapa tunafanya usafi wa mazingira. Hivyo basi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli tunashukuru sana. Yaani tunaenda kuondoa changamoto zote ambazo tulikuwa nazo katika kata yetu ya Nyegezi. Hivyo wananchi wataishi kwa amani na kwa amani na utulivu. Hivyo basi na niombe pia wananchi wote wajitokeze washiriki uchaguzi kwa amani na utulivu.